Karibu mwanangu, karibu sana. Nini maana ya ufufuo na urejesho? Ufufuo na urejesho maana yake nini? Hilo ndio somo letu. Hilo ndilo somo letu. Tulisema ufufuo maana yake ni kurudishiwa uhai. Maana ya kwanza ya ufufuo, kurudishiwa nini? Uhai. Maana ya pili ni kutoka chini kuja juu. Kurudishiwa uhai tulikwambia Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 hadi 40 na Ezekieli 37 1 hadi 5. Kutoka chini kuja juu tulikwambia ni Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 15 na Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Urejesho ni kufanywa upya, kurudia asili. Mwanzo 19, Mwanzo 3:19. Sasa tukasema pia urejesho ni kurudishwa mahali pako ulipoondolewa mwanzoni. Sasa hapo sitaki kukaa, nataka niende kwa pale tulipofikia jana. Tukasema kwa nini ufufuo na urejesho? Kwa nini ni muhimu tuzungumze ufufuo na urejesho? Sababu ya kwanza, kuna watu wanaishi huku wamekufa. Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza inaonyesha kuna watu wanaweza kuishi lakini wamekufa. Hawawezi kuishi ndoto zao, hawawezi kuishi matakwa yao. Wanaishi na wanaonekana wako hai lakini wamekufa. Je, watu wanaweza kuwa hai na wakati huo huo wamekufa? Watu wanaweza kuwa hai na wakati huo huo wamekufa? Jibu ni ndio. Ndio, watu wanaweza kuwa hai, anasema kabisa yuko hai, anapumua, ila amekufa kwa sababu sehemu ya maisha yake imeibiwa na kuzikwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, mtu anaweza kuwa hai na wakati huo amekufa? Jibu ni ndio. Sasa anatembeaje sasa wakati amekufa? Kinachokufa kwenye maisha yake, wanaiba maisha, kwa sababu maisha sio kupumua. Maisha ni furaha, amani. Maisha ni furaha, amani. Kuna watu wanaishi ambapo wanakuwa hawana furaha, hawana amani, maana hawana maisha. Hivi hujawahi kusikia kwamba jamani, yani hana maisha kabisa? Hana maisha. Sio kwamba anasema hana maisha, sio kwamba eti hapumui. Anapumua, ila chakula chake, nyumbani kwake hana amani, nyumbani kwake hana furaha. Na Yesu alipokuja alileta maisha, alileta uzima. Ndio maana anasema mimi ndimi njia ya kweli na nini na uzima. Kwa hiyo uzima unaosemwa pale ni uzima kwa maana ya kuleta furaha, amani. Kwa sababu katika kitabu kile cha Mathayo Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Kazi ya ile mizigo manake inawaua au inaondoa maisha, mizigo inayoongelewa pale. Lakini anasema nitawapumzisha. 29 anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha. Manake ile raha ndiyo maisha. Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Hiyo raha ndiyo maisha. Kwa hiyo maisha sio kushiba, maisha ni furaha na amani. Kama watu wakiniambia kwamba nisile kabisa, ila niwe na furaha, niwe na amani, niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko utakuwa na amani, niko tayari, kwa sababu maisha ni zaidi ya chakula. Sio, unanielewa vizuri? Maisha ni zaidi ya nini? Ya chakula. Kama unaletewa wali biriani, kuku wa kienyeji, mayai ya kienyeji, wameweka matunda yote unayoyajua mazuri, halafu hauna furaha, utayala? Tazama, toa hapa, toa takataka. Lakini si unajua kuna mtu anaugua, anapelekwa hospitali, wanasema mgonjwa tukaone mate yake yakoje. Yeye mgonjwa utamletea masotojo hapo akaweka mahanjumati ya namna mbalimbali, anasema toa, anajaribu ni toa, hana furaha, hana amani. Lakini kuna mmoja amekuja kumwangalia mgonjwa, anasema subiri, subiri uone. Nyinyi mnasema jamani juisi, jamani juisi ya 5,000 ameiacha, haoni juisi. Wanasema jamani kuku huyo huyo kuku hicho kidari, yeye haoni. Kwa nini? Hana furaha. Yesu Kristo ameleta furaha. Yanapoondolewa yale matatizo, lile ni uvimbe linaondoka, inaondoka. Unashangaa, unapimwa, unaambiwa hakuna HIV tena. Jamani, ile furaha ya pale ikoje jamani? Ni hatari. Mtu anarukaruka anatamani akae kanisani muda wote. Jamani, amina. Yaani wakati ule ambao ulikuwa unaambiwa kwamba wewe hautakuja kuzaa, ni mwanamke au mwanaume, lakini unaambiwa wewe, yaani wewe hautazaa. Kwa nini? Mirija yako ilishasio kuziba, ilishakatika. Ilishakatika, kwa hiyo haiwezi kuungwa kwa namna yoyote. Kwa hiyo unatembea hata kama utavaa nguo upendeze, lakini moyoni ukisikia wanawake wanacheka pale, unasema wameanza, unakimbilia ndani. Mungu, hivi nini? Nilikukosea nini? Wanachekea mambo mengine, unafikiri wanacheka kwa sababu hujapata mtoto. Ni mtu wa kujihisi kwa sababu kuna upungufu maishani mwako. Kwa hiyo Yesu alichokileta, ameleta furaha, ameleta amani. Na hiyo furaha na amani haiji tu kwa sababu ameingia moyoni mwetu. Yeye ile amani anaileta kwa sababu anatatua matatizo magumu ya wanadamu. Kwa Yesu yote yanawezekana. Yale yaliyowashinda matabibu, kwa Yesu yote yanawezekana. Jamani, haleluya! Si niliwaambia juzi? Jamani, niseme nisiseme? Juzi kati pale niliwaambia walinipiga kwa kipigo cha kansa kwenye jicho. Kansa. Nimeenda hospitali wakatoa kale kadude, wakapima, wakasema ni kansa. Sasa wewe unaanza kulia kama ukimwi tu. Kansa.
Wangu alikuwa ananisindikiza mganga, tunaenda tunapanga foleni pale, nimekasirika moyoni. Yaani mimi kusogea kwenye kiti kusogea kwa mgonjwa. Yaani nimekasirika moyoni. Unamsubiri kumwona daktari. Nikawa nasema hivi, Mungu, tuheshimiane basi. Mimi kabisa nasogea kwenye foleni. Naambia ukweli. Nikawaeleza nilipokwenda South Africa. Nikaanza kuomba kule, nilikuwa naomba sana. Ondolee mzizi huu Bwana. Wakati ninalala, akaja mtu akachomoa kitu eneo hili kama mdudu hivi, akatoa. Akasema hiki ndio kichwa kinakutesa. Hello? Sasa wewe uko kwenye hii madhabahu, eti unasema mimi sina mtoto. Katoto. Kazi imetoka sema na mtoto. Yaani utazaa mpaka ukimbie kwenye hii madhabahu, utazaa mpaka useme ah, nimetosha. Hello? Ukipenda kuzaa kila mwaka sawa. Ukipenda kuzaa mapacha wawili, watatu, wanne sawa, utazaa tu kwenye hii madhabahu. Piga kelele, sema amina. Sema Yesu ni Bwana. Haleluya. Mtu anaweza akaishi huku amekufa kwa sababu hana furaha na hafanyi anachotaka, anaishi kwa, yani anatembea kwa kuongozwa na wengine. Hauishi kwa matakwa yako, ila unaishi watu wengine wanasema ndipo unafanya. Wewe ni mtumwa, kwa sababu haishi ndoto zake, anaishi maisha ya watu waliokamata, ndio wanaomwambia alaleje, alale saa ngapi, ale nini. Sasa hayo ni maisha eh? Maisha unaamua wewe ule nini. Halo, uvae nini? Na Bwana akupe maisha katika jina la Yesu. Bwana akuondolee mizigo na magonjwa, akuondolee aibu, akuondolee fedheha katika jina la Yesu Kristo. Huyo ndiye Bwana wa majeshi aliyekuja kuwapa wanadamu furaha. Anaitwa, anasema mimi ndimi ufufuo na uzima. Amen. Ufufuo na nini? Na uzima. Anasema yeyote anayekuja kwangu ataishi. Maana yake nini? Maana yake utapata maisha ukimfuata Yesu, sio mbinguni. Yaani atakufungulia na kukuondolea mizigo, ataondoa mateso, ataondoa uchawi, ataondoa uganga, utatembea kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Mruhusu Yesu aingie ndani ya maisha yako leo. Mruhusu Bwana wa majeshi aingie ndani ya maisha yako leo. Yeye awe ndani yako na wewe uwe ndani yake. Amen. Sasa kwamba watu wanaweza kunaswa katika mitego ya wachawi na wakafa huku wanaishi, au wanaweza kufa kifo kabisa kile cha kufa fafe fifo fu, unazikwa kabisa. Na huwa wanaanza kwa maandalizi, wanaanza kwa maandalizi. Unaweza ukaota ndoto kile kifo cha fafe fifo fu, unaweza ukaota ndoto hii, mimi nimeota eti ninaagwa kwenye jeneza, watu wanaimba na wewe umo mle kwenye jeneza unakodoa macho kile. Wanakuandaa kisaikolojia ili ukubali. Wakati mwingine unaweza ukaota ndoto unatembea uchi barabarani, hauna aibu, uchi kabisa, hauna. Maana yake wanakuandaa katika engo ya umaskini, kuishiwa, na wewe ushangai. Ukiwa unaota ndoto hiyo, wewe hautakuja kupata hela. Hata kama ukizipata zitakuwa na matatizo, na kama sio leo, kesho itatokea. Ila leo tunakuvika mavazi ya heshima katika jina la Yesu. Kila anayeota ndoto yuko uchi, utaanza kuota ndoto umevaa mavazi ya heshima, ili maisha yako yanyoke na yaeleweke. Wengine wanaota ndoto unakimbizwa, unaandaliwa kisaikolojia.
Wewe ni mtu ambaye, wewe ni mtu dhaifu. Kila mara kwenye maisha yako hautaweza kusimama na kujitegemea. Utakuwa ni mtu unayeongozwa na watu wengine. Umejazwa hofu, umejazwa wasiwasi, na hakuna mwenye wasiwasi anayeweza kumiliki. Ili umiliki lazima kwanza kitawale amani. Ndio maana nasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Amen. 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 Yaani inafika mahali ukimjua sana Mungu, kuna wakati huwa tunaongoza watoto, tunaomba wakati wa kwenda kupumzika, ni kwa sababu ili watoto waweze kumjua Mungu. Lakini naomba uweze kulala kwa sababu tu wachawi wakome. Sio kwamba tunamshukuru Mungu ametulinda. Yaani kwa kweli maombi ya kulala ni ya kufunga wachawi wasitusumbue usiku. Sasa anasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Ndipo mema yatakapofanyaje? Kwa sababu mema hayaletwi na elimu, mema yanaletwa na amani iliyo ndani ya moyo. Elimu ni moja tunasema ni taa ya kumulika mafanikio, lakini unaweza kumulika usiyapate. Kwa hiyo lazima upate kitu kingine cha kukupa mafanikio, kwa sababu ukimpata Yesu tayari unapata fursa. Kwa sababu unaweza kama una elimu ukapigwa na elimu yako. Hivi niliwaambia habari za yule mhasibu aliyerogwa na kabibi akamweka kwenye kona ya mlango. Ni mhasibu wa serikali akalogwa. Akalogwa akafa. Amefungwa na tai. Alafu yuko hivi. Tu Mungu anapita kuaga, anagundua ni mbwa mweusi amewekewa tai. Mhasibu akawezwa na bibi ambaye hajasoma, hana hata kidato. Kwa hiyo unapokuwa na elimu, kamata Yesu mzima mzima. Acha kukamata dini, kamata Yesu mwenyewe. Hai, haleluya. Kamata Yesu aingie ndani mzima, na unaingia ndani ya Yesu, utakuwa na amani. Amen. Na mema yatakuja kwa wingi, kwa sababu ukimjua vizuri Yesu unajua tu imekwisha, imekwisha. Amen. Sasa umesoma lile andiko? Soma.
Ezekieli 13:20 anasema, basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege.
Anasemaje? Kinyume cha nini? Kumbe kuna hirizi. Kwani kazi ya hirizi ni nini? Ni kuloga watu. Watu wanalogwa. Unaweza kulogwa. Mungu anasema yuko kinyume cha nini? Cha hirizi. Kama kuna mtu yeyote umelogwa huko hapa, Bwana wa majeshi anasema Mungu yuko kinyume na hirizi. Kila mara Bwana anaposimama, hirizi lazima ziyeyuke, zipoteze uwezo wake, zipoteze nguvu zake. Hirizi iliyoshikilia nyota yako lazima ikuachie. Hirizi iliyoshikilia afya lazima ikuachie. Hirizi iliyoshikilia uhai wako lazima ikuachie kwa jina la Yesu. Maana Bwana wa majeshi anasema yuko kinyume na hirizi. Sasa wachawi huwa wanatumia kuwinda roho za watu kama ndege. Kwani nimesema mimi? Si ni Biblia ndio imesema? Si ni Mungu kaongea pale? Anasema Mungu mwenyewe anajua wachawi wapo. Wewe si unasema uamini kama wachawi wapo? Jidanganye. Wachawi wapo. Neno wachawi kwenye Biblia tulisema limeandikwa mara ngapi? Mara sita. Kwenye tuone. Limeandikwa mara sita. Neno mchawi limeandikwa mara 8. Na neno wachawi limeandikwa mara 20. Neno mchawi limeandikwa mara 8. Na Biblia inasema kwa shahidi wawili au watatu neno lithibitike. Maana yake wachawi wapo.
Ndio maana Musa alipokuwa ameangusha ile fimbo yake, ametupa fimbo chini, ikabadilika ile fimbo ikawa nyoka. Farao naye akaita wachawi, akawaambia tupeni fimbo zenu tuone. Wakatengeneza uchawi wao, wakatupa na wenyewe zile fimbo, zikabadilika kweli zikawa nyoka. Maana yake nini? Maana yake wanasema kama unataka kutumia uwezo wa kiroho na sisi tunao. Wakatupa zile fimbo zikabadilika kuwa nyoka. Uzuri ni kwamba ile fimbo ya Musa ikazimeza zile fimbo za wachawi. Maana yake fimbo ya Musa ilikuwa na nguvu kuliko fimbo zile au uchawi ule. Maana yake uchawi wa Musa una nguvu kuliko uchawi wa wachawi. Ndio maana ya ile fimbo ya Musa kuzimeza zile nyoka zingine. Siku zote wewe nguvu yako ni ya kumeza uchawi mwingine. Hakuna uchawi utakaokuwa juu yako, hakuna uganga utakaokuwa juu yako, hakuna hirizi itakayokuwa juu yako. Sasa Maombolezo sura ya 3. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 52. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 52.
Nasema, maji mengi yalipita juu ya kichwa changu, nikasema nimekatiliwa mbali. Naliitia jina lako Bwana kutoka lile shimo liendalo chini kabisa. Ukaisikia sauti yangu.
Unasoma mstari wa ngapi?
54.
52.
52 nasema, walio adui zangu bila sababu wameniwinda sana kama ndege. Wameukatilia mbali uhai wangu gerezani na kutupa jiwe juu yangu.
Tulia, rudia. Sikilizeni vizuri.
Walio adui zangu bila sababu wameniwinda sana kama ndege.
Tulia. Unafikiri wachawi huwa wana sababu? Wachawi wenyewe ni wawindaji. Tunapofundisha lile somo la biashara ya viungo vya binadamu, na wanatumia maisha ya watu wengine ili kujipatia wao faida. Si unasikia? Wamemuinda kama ndege bila sababu. Sio lazima mchawi umtukane. Furaha yako tu ni sababu ya yeye kukuwinda. Nyota yako ni sababu ya yeye kukuwinda. Jamani, jana tulikuwa tulipoanza maombi, kuna mwanamke mmoja alikuja hapa ameshikilia tumbo. Anasema ndani huku kuna mimba, lakini hiyo mimba, huyu mtoto ni wa kike, atakuja kuwa rubani, tunamuua. Wangapi walikuwepo? Sasa mtoto yuko tumboni, ni mchanga, sijui ana mwezi mmoja, sijui miezi miwili, sijui mingapi, lakini tayari wachawi wamemuona. Wanasema ana mimba ya mtoto wa kike, ila ni mtoto mwenye talent, mtoto mwenye kipaji. Kwa hiyo tayari wakaanza mikakati ya kumuua, sema wamuue. Huyo mtoto amekosea nini? Wanamuinda bila sababu. Sasa kinachofanyika nini? Ni kwamba kinachofanyika, ima hiyo mimba iharibiwe, na kama italindwa ikaendelea kukua ikatoka, anapozaliwa vita inaendelea, kwa sababu vita yako wewe sio kwa sababu ya kitu kingine, unapigwa kwa sababu ya nyota yako, mafanikio yako ndiyo sababu. Watu wenye maisha makubwa, watu wenye nyota, watu wenye heshima ni watu wenye vita. Leo hii unaweza ukawa hauna maisha mazuri na unafikiri labda mimi hivi nilikosea wapi, na ukijiangalia kwa kweli unaona wewe ni mtu sahihi na unaona una uwezo mkubwa sana katika kufikiri, lakini kila unachokishika kiendi. Mwisho wako unafika mahali unaanza kulaumu na kumnung'unikia Mungu, ukasema kwamba hapana, nafikiri Mungu ameniacha. Hajakuacha, hajakuacha. Unapaswa ukutane na mtu Ambaye ata unlock, atafungua maisha yako, atakutamkia neno moja tu, na hilo neno litakuletea heshima ya milele kwenye maisha yako. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao leo umekuja hapa ni mara ya kwanza au ya pili? Nyosha mkono juu, mara yako ya kwanza kabisa. Ehe, mara ya kwanza. Ehe, na waona wapo hapo. Mara ya kwanza kabisa. Jamani, ni mtu anaweza kuwa na maisha au ukoo, unaweza kuwa ni ukoo mkubwa, lakini ule ukoo unakatiliwa mbali. Unakatiliwa mbali. Inaweza kuwa ni kizazi au familia, ile familia ikakatiliwa mbali. Maana yake nasema huyu akiendelea kukaa na mume wake huyu, watatoboa, watafanikiwa, watakuwa na watoto, watakuwa na heshima. Kwa hiyo inaletwa ni mgogoro. Mimi niliwapa ule mfano wa kwangu. Baba yangu na mama yangu waliachana sisi tukiwa watoto watano, na mtoto wa tano, baba alipokuwa anaondoka nyumbani kwake, mtoto wa tano alikuwa na miezi 2, ambaye ni mdogo wangu, yuko Igogo hapo. Baba wakati anaondoka nyumbani mwaka 79, mdogo wangu aliyezaliwa 79 alikuwa na miezi mingapi? Miwili. Shida ilikuwa nini? Baba alikuwa mtu wa kwanza kujenga nyumba ya bati pale kijijini, kijiji kizima, yeye akawa na nyumba ya bati. Kosa. Baba alikuwa ni muwindaji. Alikuwa wakati ule kulikuwa kuna wanyama wengi wanapatikana. Baba alikuwa anatega swala, anatega nini, analeta. Ni kosa kuning'iniza sato hivi, unakuja na sato anaiona, kosa. Kutembea mmeshikana mkono au umetangulizana wewe na mke wako, wewe na mume wako, ni kosa kwa mchawi. Ni kosa. Hawataki kukuona, yaani wanataka waone mmekufa. Wanataka waone mmekufa. Sasa baba akaondoka mwaka 70. Huwa wanatengeneza utaratibu wa kutumia hirizi na kuzika, ima wanaweza wakazika majina ya familia ya wale waliowatangulia, yakasemewa majina, yanakusanywa majina, unaandikwa kabisa, Masanja Mawenge, Penina Sindano, yanaandikwa majina yote, halafu wanayafunga, wanaongea ya kuongea, na kama wana sadaka wanatoa, wanasema hawa hawatakuja kufanikiwa wao wala watoto wao, wanaongea. Na kama wakipata hela basi waweze kununua joa. Unazijua joa? Sangala wadogo wadogo, ila hauna uwezo kununua sangala wewe wa shilingi 30,000, marufuku. Umewekewa mpaka. Wewe na watoto wako mnawekewa mpaka. Mnawekewa mpaka wa uzazi, mpaka wa maisha, mpaka wa afya. Nilikwambia mpaka watu wanawekewa mpaka, hawafikishagi miaka 50. Mwisho miaka 40, 45 mwisho. Unasikia amepata ajali, unasikia ameugua, amekufa kwa ugonjwa wa pressure, pressure ya kupanda, ilipanda sana wakati huo. Linainuka jambo, ima kugongwa hata na bodaboda, unaweza kugongwa hata na toroli tu. Amegongwa na toroli. Mimi nishawahi kuona mtu akagongwa na toroli likamchubua. Lilipomchubua wakasema tetanus. Tetanus wiki moja kwao. Toroli. Tunasema kwamba barabarani itakuwa mwangalifu, tunasubiri mpaka gari ziishe. Tunaangalia kutoroli ili hapa. Wapigwa.
Sema achia kwa jina la Yesu. Sema achia hatima yangu. Sema achia ndoa yangu. Sema achia elimu yangu. Sema achia uchumi wangu katika jina la Yesu. Hebu simama, kasirika, simama, anza kuomba dakika mbili. Kamata kila roho, pigana, pigana, pigana. Sema jambo, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita katika jina la Yesu.
Katika jina katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, kila roho za giza, kila roho za wachawi, kila roho za waganga wa kienyeji, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya Yesu, ninaachilia moto, ninaachilia moto, kila mchawi duniani, kila mchawi duniani, moto wake kwa jina la Yesu, moto wake kwa jina la Yesu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila mipango, kila mipango, kila mkakati, kila mkakati wa kuvunja nira, kuvunja giza, haribu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika Mungu Yesu Kristo, piga katika ngoro, piga wachawi wote, piga, piga, piga kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila roho za giza, kila mamlaka, kila roho za kuzimu, kila wachawi duniani, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, roho zote za giza, roho za wachawi, roho za giza, oh, hili zao zinayeyuka, hili zao zinayeyuka, hili walizotega, hili walizotega, hili walizotega zinayeyuka katika jina la Yesu Kristo.
Ila masaka shikere masaka yes era mama ye pasaka ye ye sikitepa ye ye mama ye ye parababa ye ye sakapa kama ya ya ye baba ye ye sakapa ye kando ya imo yemo yemo. Piga, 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 piga hao, piga hao, piga wachawi, piga majirani wachawi, piga ndoto mbaya. Kuna ndoto mbaya zinazoinuliwa, wamekuinulia wachawi kwa njia ya ndoto, wamekuletea mipango, wamekuletea mipango kwa njia ya ndoto. Napiga hiyo, piga ufalme wa giza, piga majira ya kuzimu, piga nguvu za giza zinazoharibu kwa jina la Yesu, katika jina la falme za giza, kwa jina, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina.
Amen.
Wapigwe wasipigwe, ile kalenda ya mabaya iliyoandaliwa iharibike kwa jina la Yesu.
Wapigwe. Amen.
Yale mabaya waliokutengenezea tunayafuta yote kwa jina la Yesu. Sema fire.
Fire.
Mpe kaa kidogo. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maiki unaitumia wewe.
Royce.
Rose.
Royce
Royce, wewe ni mwenyeji wa wapi?
wa Kagera.
Kagera.
Ndiyo.
Huyu binti ni maajabu sana. Yeye alikuwa na tatizo. Tatizo lake lilikuwa ni la tarehe 21. Kila tarehe 21 ikifika ya mwezi wanajiandaa, yaani ikifika tarehe 19, 17 mwanze kuandaa hela za hospitali. Ni mzima na uzima wake, lakini wazazi wanaanza kuandaa hela ili ikifika 21 wampeleke akalazwe. Ni mgonjwa mahututi kila tarehe 21 ya mwezi. Hebu tuambie ilikuwaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu sana.
Ndiyo.
Namshukuru Mungu aliyeweza kunikutanisha na madhabahu hii.
Piga kelele kwa ajili ya madhabahu ya Jerusalem Temple. Amina. Ehe.
Haleluya.
Amina.
Nimshukuru Mungu pia nimshukuru kaka yangu Edison.
Edison.
Maana yeye ndiye alinileta nikaja huku. Nilipofika tunafika pale tulikuwa tunapita tunaenda huku kwa dada yetu. Tulipofika akaniambia, unaliona hilo kanisa? Sema ndio, tutakuwa tunasalia hapa. Sasa mimi nikasema ni kwa sababu yeye yuko hapa ndio maana amefanyaje? Ameniambia na mimi nitakuwa nasalia hapa.
Amekwambia kuna sali hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi nikafanya hivyo alivyoniambia kwa sababu ndio mwenyeji wangu.
Sawa.
Haleluya.
Amina.
Sasa siku ya kwanza natafuta hili kanisa nikawa nimesahau, nikaenda hadi kule Usagara mara ya kwanza. Nilipoenda kule Usagara nikafika kanisa moja hivi ilikuwa inajengwa jengwa.
Hii subiri kwanza. Wewe ulikuwa unaishi wapi?
Nilikuwa naishi pale Buhongwa.
Buhongo.
Kwa nikawa
Yaani ukakosea mpaka Usagara.
ndio
Jamani, huo ni mkakati wa ajabu sana huo. Usipoona unaweza kufikiri ni kawaida. Buhongwa, Usagara.
viwe.
Amina.
Nilipopanda ile bajaji wakanishusha kwa lile kanisa, yule aliyenipeleka akasema patakuwa ni hapa. Sasa mimi nikasimama pale, roho ikawa inaniambia sio hapa. Sasa mtu mmoja akaja akanishika mkono akasema twende tuingie kanisani. Nikasema hapana, mimi kwanza nisimame hapa Nisubiri Roho anasemaje. Wala sipo, mimi nikakaa tu nimesimama nimewaangalia, nipo mlangoni. Sasa baadaye nikasema Roho nikasikia ananiambia hivi, si utoke hapa urudi huku ulikotoka. Nikawa naendelea. Bahati nzuri nikampigia kaka yangu akapokea simu kama saa 4. Alipopokea simu akanielekeza, nikaja nikafika hapa.
Sawa.
Kweli mimi kila tarehe 21 nilipokuwa nyumbani lazima tu, yaani nikuugua hoi mpaka sieleweki. Haleluya.
Ilianza hiyo ilianza ukiwa na umri gani au ilianza mwaka gani? Tatizo la tarehe 21
Hilo tatizo lilikuwa na miaka 2.
ilikuwa na miaka 2.
Ndio kuanzia form 3 mpaka ninahitimu kidato cha 4. Ninakaa nyumbani, hilo tatizo likaendelea. Kwa sasa naweza nikalipa kama miaka 3 hivi. Ila tu baada ya kufika hapa ilikuwa ndo mwisho.
Ilikuwa ndio mwisho.
Nikafika hapa mwezi wa 11, ilikuwa kama tarehe 10 na ngapi hivi, sikumbuki vizuri, maana huku nilifika tarehe 12 hivi mwezi wa 11. Nilipofika huku ndo Jumapili nikasalia hapa. Tarehe 21 ilipofika, wazazi wakanipigia, vipi tatizo lako, unaumwa? Nikasema niko salama. Babangu hakuamini, akasema unadanganya. Nikasema nimemkutana Mungu Mwanza, yani live.
Mungu kutana na Mungu live na wewe kwenye maisha yako. Familia yako ikutane na Mungu live kwa jina la Yesu. Haleluya. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa baba yangu akawa anasemaje, ni utani wako, tushakuzoea, kwa sababu nilikuwa napendaga kuwatania tania sana. Mwezi tarehe 21 mwezi wa 12 hivyo akanipigia akaniuliza, unaumwa tukutumie dawa ya hela ya dawa? Nikasema hamna, labda nitumie hiyo hela, nikafanyaje, nitoe sadaka kwa Mungu, mimi niko salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku nyingine hivyo hivyo tarehe 21 ya mwezi wa kwanza wakanipigia, sababu hapo na akasema kweli nimeamini Mungu umemkutana uso kwa uso.
Mpaka sasa uko salama.
Niko salama sana.
Tarehe 21 inapita unadunda tu.
Amen.
Unadunda tu. Au hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikutoe hofu wewe mtu wa Mungu uliyefika mara yako ya kwanza hapa kwenye madhabahu ya Jerusalem Temple. Hata kama umekuja na tatizo linalolinganaje, kila kitu chako tayari kimekwisha lingana.
Yeah! Mungu akubariki mwanangu. Mungu akupe neema na akupe maisha mazuri. Ubarikiwe sana. Pigie Yesu Kristo makofi ya ushindi. Hayo makofi hayajatosha kwa ajili ya Bwana wa Bwana. Hayo makofi hayajatosha kwa ajili ya Mungu mwenye nguvu. Amekutoa hofu au bado una hofu? Usihofu tena. Amini tu yote yanawezekana. Nasema amini tu yote yanawezekana. Kwa jina la nani? Ndio. Unaona? Yaani tarehe 21 wao wanatumia kalenda. Tarehe 21 huyu watoboi. Wanatumiaga miezi. Kila baada ya miezi mitatu. Kuna baba mmoja alikuja ofisini kwangu. Mke wangu amebadilika. Huwaga na tabia ya kubadilika mwezi wa 11, 12 pale. Yaani ndani ni fire, moto, tunapigana ngumi hatari. Kila mwaka mwezi wa 11. Sasa anasema baba, kwa dalili ninazoziona nikauangalia na mwezi. Shetani mjinga ana akili. Kila tarehe 20 na kila mwezi wa 11 wa 12 mwishoni mwa mwaka pale, mwishoni mwa mwaka mwanamke anatafuta mwanaume mwingine na anamfukuza mume wake ndani, anamwambia ni hivi, wewe sasa tafuta maisha yako na mimi maisha yangu. Mwanaume Sitaki kujua. Wakati huo sasa ameshapata kibesi kingine. Hakuna kuelewana, hakuna kusikilizana. Ananiambia, baba mchungaji, nimeshajua kwa sababu sasa huyu mwanamke ninaye miaka mingi, lakini ndoa yetu huwa inavunjikaga kila mwaka mwezi wa 11 na 12. Ukiingia mwezi wa kwanza anaanza kukutafuta, anapiga magoti mpaka chini, nisamehe, mimi ni mkosefu, na Bwana huwa anatusamehe sisi wakosefu. Sasa masaa ya kufa kwetu. Sasa sijui kinatokea nini, yule mwanaume naye anasema usirudie tena, usirudie tena kunisaliti. Wanalia wote. Ukifika tena mwezi wa 11 mwezi tena tayari anaanza. Kwa hiyo ni kama kifafa cha kila mwaka. Hayo ni matatizo ya kutengenezwa. Yaani yule mwanamke alishatengenezwa kwenye kona hiyo, hata kuja kukaa na mwanaume. Ni mtu ambaye anabadilisha wanaume kila mwaka. Kwa hiyo kama anaishi miaka 30 ya utu uzima, anakuwa na wanaume 30 au 40. Hilo ni tatizo. Maisha yake yameharibiwa. Yesu leo akupe maisha kwa jina la Yesu. Bwana akupe amani kwa jina la Yesu. Bwana akupe furaha kwa jina la Yesu. Sema amina. Hiyo ndio shauku ya Bwana. Anataka uwe na furaha. Anataka binadamu wawe na maisha. Lakini adui mkubwa wa binadamu ni mashetani. Kwa sababu hakuna mchawi ambaye hatumii mashetani. Hakuna mchawi ambaye hatumii majini. Wachawi wote wanatumia mashetani. Zile mizizi wanaotengeneza wanaiachilia na maroho yanakwenda kushika eneo la maisha. Alafu yanazungumzwa kwa kupitia tarehe au namba. Wanasemea ukoo ule unafungwa, wanasemea ile familia inafungwa. Sasa leo tunataka, kwa sababu wale wanaofunga huwa wanafanya vitu viwili. Ima wanaweza kuzika chini ya mti au wanaweka kwenye chupa na kuifunga ile chupa na kuizika. Mle chini ya mti wanafunga na kitu kizuri ambacho hakitaweza, yani ile karatasi haitaoza, ili yale majina yaweze kufanya. Kwa hiyo wanatafuta hata kama ni ngozi au ni nini, wanafunga ili yale majina yaliyofungwa yabaki salama yakiwa yanasomeka wakati huo wewe unapigika. Hawataki yalowane. Kwa hiyo wanaweza kuweka chini ya mizizi au wanaweka kwenye chupa anafunga hapo naweka huko, au wanaweza kuweka kwenye kibuyu yanachimba kwenye udongo chini. Maisha yako yote utaendelea kupigika, lakini Bwana atakwenda kupasua hirizi zao, atapasua vibuyu vyao, atapasua na kubomoa chupa zao katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Yeye anaitwa ni ufufuo na nini? Bwana ayafufue maisha yako katika jina la Yesu. Kuna watu wana akili ila sasa wako barabarani hawajafundisha, hayafundishwi na watu wengi. Na ngoja nikwambie, kama una upako lakini hauna elimu ya ufalme, unafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mafuriko yakaja, mvua zikanyesha, upepo ukavuma, ukaipiga nyumba, nayo ikaanguka, na anguko lako ni nini? Kubwa. Sasa nisema mwandishi au Mkristo mwenye elimu ya ufalme wa Mungu anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mafuriko yakaja, mvua zikanyesha, upepo ukavuma, ukaipiga nyumba isianguke, kwa sababu imejengwa kwenye nini? Hizi nyumba zote mbili zitapigwa na tufani. Nyumba iliyojengwa kwenye mchanga itapigwa na tufani, na nyumba iliyojengwa kwenye mwamba itapigwa na tufani. Tofauti ya nyumba hizi ni kwamba moja itaanguka vibaya, lakini nyingine itasimama. Wewe uwe ile nyumba iliyojengwa juu ya mwamba.
Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 11. Unasoma kitabu gani?
Kumbukumbu la Torati.
Sura,
Mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu.
anzia mstari wa 10.
10 anasema asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. 11 Wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu.
Kwa hiyo wachawi wapo, kazi yao ni kuloga watu. Sasa tumwangalie mtu mmoja anataka kumloga mtu hapa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13. Huyo jamaa anataka kumloga mtu na akatengeneza kabisa matunguli yake. 13 mstari wa 6.
Nasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi,
Wakamwona mtu mmoja nani? Endelea.
nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Huyo ni nabii wa uongo. Endelea 7.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu.
Haya, tuendelee.
Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafasiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Aha. Yule mchawi alikuwa anamloga Sergio Paulo yule liwali asipokee imani. Yaani unaweza ukalogwa usielewe neno la Bwana. Alilogwa. Unalogwa usielewe, unalogwa usisome. Analogwa ili asipokee imani. Yaani kule kuokoka tu, mchawi yule hataki huyo aokoke, maana akiokoka atapoteza vitu vingi. Kwa hiyo anatengeneza uchawi wake ili amloge huyu asiweze kupokea imani. Kwa hiyo kama mtu anaweza kumloga mtu asipokee imani, anashindwaje kumloga mtu asisome? Wamemwona huyu atakuja kukomboa hii familia, wanafanya matunguli yao. Na wewe kwa sababu kwenye maombi huwa unaenda mara moja baada ya miezi mitatu. Unaendaga kwenye Pasaka, unaenda na kwenye Krismasi na mwaka mpya. Pasaka unapambana ile Kwaresima. Kwa hiyo kwa mwaka mara tatu unafunga njia ya msalaba. Sasa hautaweza kushindana na wachawi, kwa sababu wenyewe wachawi kila siku iendayo kwa Mungu wako kwenye mazoezi. Kila siku saa 6 wako kwenye mazoezi. Mchawi ambaye haendi kuanga analogwa, analiwa nyama. Na ndio maana wao wako very active. Lazima uamke uende. Usipoenda wakiona wewe uchawi wako unakosa, wanakuloga wewe unakuwa kitoweo. Bosa ndura mate. Hata na pesa zilizokuwa zinataka zinaingia zinakatwa, haziingii tena. Hata kama kulikuwa kuna dili kabisa limenyooka hivi linabumburuka. Nini? Mizimu. Sasa watu wa aina hiyo huwa wanashambuliwa katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni uchawi, eneo la pili ni mizimu kutokea kwenye koo fulani fulani. Kama kwenye ukoo wenu kulikuwa kuna wachawi na wewe walikutaka uingie kwenye eneo hilo ukagoma, wanaweza kutengenezea michezo hiyo. Au uwe mganga ukagoma, unakutengenezea michezo.